Okay, bana mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni Francis Jumanne mbele za uskani ya kamera. Tuko pamoja na ndugu yetu hapa, tutakwenda kupiga naye mastori na utakwenda kujua mengi kabisa kuhusu yeye. Lakini kabla tujaendelea kabisa, ni usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata ngoma zetu au vipindi vyetu popote pale ulipo. Asante. Kaka, mambo vipi?
Afresh.
Unaitwa nani vile?
Rich Vani mtu brandi.
Ni labda unajishughulisha na mambo gani?
So mimi nafanya mziki na kazi ya posta.
Labda tuende kabisa kwenye upande wa mziki. Una miaka mingapi katika game ya mziki?
So kwenye game ya mziki sasa hivi na miaka 3 nahisi.
So katika miaka mitatu, kwa nini kabla ya kuingia kwenye mziki, kwa nini hujachagua labda maigizo au fani nyingine?
So unajua mziki ni kipaji changu. Ya kwa hiyo fani zingine hizo siwezi nika force kabisa yani. Yeah.
Okay, lakini pia katika miaka yako mitatu yote ambayo umefanya katika game ya mziki, ni vipindi gani, tuseme kwamba ni nyimbo gani ambazo labda zimekutoa?
So mimi nahisi mimi sijatoboa, ya sijatoboa blaza, mimi bado sijatoboa kabisa. Yeah.
Lakini una ngoma ambazo umeshaachia.
Ya na track nyingi tu sana. Yeah.
Labda umeziachia kwenye akaunti ipi?
Kwenye account yangu mimi binafsi ya Rich Vani, ya ndio nimeziachia hizo ngoma kabisa.
Okay, labda una nyimbo ngapi ambazo umeshaziachia kwenye akaunti yako?
Sasa hivi na nyimbo 4.
Okay, turudi, umesema kwamba hujatoboa, ni kitu gani ambacho labda kinakufanya usitoboe kwenye game ya mziki?
So changamoto ni nyingi sana blaza. So kufuatana na management, maana mimi najimanage mwenyewe, sina management kabisa. Ila siku ndatoboa na ndio siku ambayo nitakuwa nipo na management kitu kama hicho.
Okay, Rich kama Rich, tunahitaji tujue labda katika kufanya kwako kazi na wasanii wengine hapa nyumbani kwetu, utofauti labda uko namna gani kwako?
Utofauti upo sana tu, maana wale wasanii wakubwa hapa kempu wameshatoboa. Na mimi sijapata fursa kabisa ya kuachia track yoyote ile na msanii ambaye ameshatoboa hapa camp, ya vitu kama na hivyo yani.
Okay, labda ukabahatika siku moja ukapata fursa ya kuingia moja kati ya haya makundi mawili, ni kitu gani ambacho utakifanya? Kuingia Kiriwi au kuingia kwenye kundi ya Follow Bugatti, ni kitu gani ambacho labda utafanya kama mabadiliko?
So cha kwanza follow mwenyewe ashaga kunifuata eti dogo niingie pale. Yani angilikuwepo mimi pale ayangifisi vitu kama na hivyo. Ila sikutaka yani, maana kwenye makundi kuna mambo mengi sana, kuna vurugu nini na nini ya vitu kama na hivyo yani.
Okay, labda ni kitu gani ambacho kabisa unakikataa kwenye kundi tofauti na vurugu?
Mimi nakataa tu vitu vingi sana, unaona? Maana si unajua ukimkuta mtu yani anawekwa kama vile CEO. Yani anakuwa kama vile anataka kuwabinya nyinyi ambao hamna hata cheo, yani vitu kama na hivyo.
Okay, kwa hiyo kipindi ambacho labda Follow alikujia uliona uwezo ukawa chini ya himaya yake, si ndio?
So hivyo. Yani kifupi tu mimi sitaki kuwa kwenye makundi yani, ya. Ndio kifupi hiki yani.
Okay, ni kitu gani labda ambacho unajivunia ukijitegemea wewe kama wewe tofauti na kuwepo kwenye makundi?
So cha kwanza mimi naweza na najiamini ya vitu kama na hivyo.
Okay, tunahitaji kabisa tudadisi kwenye mziki wetu hapa nyumbani, maana kuna watu wengine wanafanya mziki na unaenda na watu wengine wanafanya mziki hauendi, lakini kama vile mziki wa Roc Nation siku hizi umeenda na amepiga kabisa na mazingira tofauti. Kwako wewe ni msanii yupi ambao labda ukiombwa collab naye unaweza ukafanya naye collab?
Yani hapo hamna kabisa. Yani mimi kila mtu napiga naye. Yeah.
Kwako hakuna ubaguzi?
Sina ubaguzi wote.
Okay, labda ikatokea kabisa fursa moja siku nyingine wakakwambia labda uingie location pamoja na Nyagomeni, ni kitu gani wewe kama vile Rich Vani utakifanya?
So cha kwanza mimi inabidi kwanza niue, yani nijiandae kabisa kwa vitu vikali. Unajua Nyago ni msanii ambaye ameshatoboa. Ya, na sasa hivi ameshakuwa na hatua kubwa kabisa. Inabidi na mimi nijipange ili nifanyeje? Na mimi nijipush, yani kitu kama na hicho.
Okay, hatujawahi kuona kwa wasanii wengine wamefanya tukio kama hiyo ambao Nyago amefanya hapo jana kama ulivyozungumzia. Kwa hiyo tukio la kugawa mazawadi kwa watu wasiojiweza ambao Nyagomeni amefanya pamoja na Dogo Zuu, kwako wewe unalipokeaje tukio hilo?
So nalipokea fresh kabisa, maana anasaidia wasiojiweza. Yani kitu cha msingi sana kabisa kusaidia wasiojiweza. Na wengine wale ambao wana mahitaji maalum tu anaweza kusaidia, so lazima msaidie msiojiweza ya. Ya vitu kama na hivyo. Alifanya kitu kizuri sana. Yeah.
Okay, Rich Vani, tunahitaji tujue baadhi ya nyimbo zako ambazo umeziachia kwenye akaunti ya YouTube kwa majina.
So cha kwanza kule kuna nisamee, kuna nenda salama, kuna nishikilie, ya vitu kama na hivyo.
Okay, kati ya nyimbo hizo ni msanii yupi ambao umeshawahi kupiga naye collab labda?
Ya pale kuna nisamee, kuna Jazzy.
Jazzy ndo msanii yupi labda kwa watu wengine wasiomfahamu tuseme hivyo?
Jazzy alikuwepo hapa Kempo, lakini sasa hivi anaishi Buja kule, maana ni Mrundi yani.
Yeah.
Okay, Rich kama Rich, tunahitaji basi utamke neno moja kwa watu ambao wanakufuatilia muda huu na labda wale ambao wana moyo wa kukusupport ili waweze kukusikiliza.
So cha kwanza nahitaji wa subscribe, like na comment Sadi TV. Hivyo hivyo natafuta support, yani management yote ule ambaye ataona kipindi hiki aweze kunisupport, yani vitu kama na hivyo.
Okay, bani mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, alikuwepo ni Francis Jumanne kama nilivyokuambia na ndugu yangu Vani hapa kama mnavyoona. Kwa hiyo kabla ya kufunga kipindi chetu kabisa usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Bye bye.